Yes, brother. Yes. Brother Hamisi hapa amekuja kuchukua incubator mashine ya mayai 1056 ikielekea kule Twangoma. Twangoma sehemu gani? Lugwadu. Twangoma Lugwadu. Mashine yetu hii hapa na mrejesho yote tutaileta. Tutamfuatilia mpaka atakapoanza kuzalisha vifaranga. Pia tutakuja kuwaonyesha jinsi gani anavyofanya kazi. Kwa hiyo muda huu anaondoka na toyo kuelekea Twangoma Lugwadu.
Okay, sasa ninataka kuwaonyesha ni jinsi gani tunafanya kazi na watu mbalimbali. Huyu ni mmoja wa mteja wangu ambaye yuko Netherlands. Baada ya kuona kazi kupitia kwenye channel ya YouTube akazipenda. Akasema kwamba nitakuja kuchukua. Ilikuwa ni tarehe 2, tarehe 3 kweli. Akamtuma mtu. Baada ya kumtuma mtu, tukafanya mazungumzo na akaridhika pale pale. Baada ya kuridhika, akatuma muamala wake kama mnavyoona. Alitumia kwa njia ya Tigo au tunasema Yas kwa sasa hivi. Kwa hiyo muamala uliotufikia, utaona hapo mbele panapofuata, tukamfungia ule mzigo, tukamkabidhi mzigo wake na akaondoka nao. Oho, alitumwa kwa mzigo umepelekwa site. Kwa hiyo unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo tunapoambia kwamba kwetu tunafanya kazi na vile vile tunampa mteja thamani popote pale ulipo, kwa duniani, nchi yoyote ile. Sisi unapotutumia fedha tunakufanyia kazi kwa 100% na wewe mwenyewe utakuja kutoa ushuhuda kama hivi unavyoona unavyotuma hivi. Sio kwamba tunafanya ujanja ujanja, hapana. Hivi ni kila mmoja anatakiwa kwamba unapofanya kazi na watu kuwa mwaminifu, na ninawaonyesha kwamba yoyote yule sawa, njoo tufanye kazi, usiogope. Hata yani Tanzania nzima, Burundi, Uganda, Rwanda, Congo, Zambia, karibuni karibuni, tunafanya kazi, ondoa shaka, kwa sababu tuna uwezo wa kukutumia mzigo sehemu yoyote ile na mzigo wako kwa kufikia. Angalia post inayofuata, mzigo unaondoka.
Hiyo.